Chukua huyo, tunaenda naye.
Mtoto wa chifu, unaisikitisha sana himaya hii. Kabla hujatawazwa tayari una vitu ambavyo unavifanya viko tofauti kabisa na himaya hii.
Mbona sijafanya kosa lolote?
Ni kweli unavyosema, lakini pia nimeagizwa na mizimu kwamba kuja kutoa onyo kwako. Haya unayoyafanya hutakiwi kuja kuyarudia tena.
Nisikize nikwambie kitu. Hii himaya yote natawala ni mali ya baba yangu mimi. Kwa hiyo mimi ndio mrithi. Hivyo basi vyote vilivyomo ndani ya himaya hii ni mali yangu.
Napaswa kutumia chochote, wala hakuna kosa kubwa nilolifanya hapo.
Salamu.
Salamu.
Nimekuja kuitika wito wa Mzee Madunda.
Mzee Madunda? Mzee Madunda, kuna wito wako.
Salamu.
Salamu.
Nimekuja kuitikia wito wako.
Ni kweli nimekuita, lakini kukujulisha kosa lako. Wewe unatembea na kijakazi mwenzio, tena ndani ya jengo la chifu. Sasa ili haya maswala yasitoke nje, wewe unatakiwa kutembea na mimi.
Mzee Madunda, kweli nakiri kosa langu, lakini huoni kama naongeza tatizo?
Basi endapo utapingana na kauli hii, itabidi haya yafike kwa mtoto wa chifu. Bwana, mimi nimekuita hapa hasa kwa tatizo la mtoto wa chifu. Mtoto wa chifu kuna vitu anavyovifanya mizimu inakataa na haitaki kweli. Nimemuonya mara nyingi, hanielewi na habadiliki kabisa. Sasa kwa kutumia nafasi yako wewe ulionayo, naamini inaweza kaleta majibu mazuri.
Sawa, mimi nimekusikia na pia nimekuelewa.
Ndio.
Lakini kweli kabisa siwezi kuyapinga mawazo.
Sawa.
Kwa wewe ni kiongozi wangu au kiongozi wetu katika jamii.
Sawa sawa.
Kwa hivyo nitafanya vile ambavyo wewe umenieleza.
Ndio.
Isipokuwa tu sina uhakika kama atanielewa kwa haraka au atanielewa kabisa. Kama tunavyojua kwamba hawa vijana wadogo damu zao ni changa sana.
Ndio.
Kwa mara zote huwa akiwaambiwa au kumwambia ukweli huwa wanajifanya wao wanajua. Lakini naamini kwa uwezo wangu nitazungumza naye atanielewa tu.
Basi mimi nategemea sana kwa nafasi ulionayo tunaweza tukapata majibu mazuri.
Ah, basi sawa.
Haya. Basi vizuri. Asante, asante.
Wewe mwanangu, yaani umetembea mle mote ukatembele hivi.
Naenda kuongeza.
We mvivu. Ah.
Mama, nimekuja na umbea.
Umbea gani huo?
Nguku ana mimba.
Hmm?
Na hapa ninapoongea nawe nimetokea nyumbani kwake. Nimemkuta anatapika. Si unajua yule rafiki yangu kipenzi? Hakunificha. Anambia ana mimba mwezi mmoja.
Haya, hiyo mimba ya nani?
Na sasa shida inakuja hapa. Mume wake kachukuliwa, yupo kwa chifu. Na yeye ana mimba.
Kwa hiyo wewe hapa kijijini umekosa kazi za kufanya mpaka unakaa unaanza kufuatilia mambo ya watu.
Limbo,